Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, leo wananchi mnacheza na KMC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao ni saa 10 kamili. Kwanza, mliyaona matokeo ya wenzenu jana?
Yani nikwambie tu mwandishi, Yanga tunaamini. Mimi kama ulishawahi kulisikia kuna mwanachama wa Yanga ametoka Mwanza kwa baskeli, ndio mimi. Mimi nilitoka Mwanza kuja kuangalia mechi ya Mazembe, mpaka saizi niko Dar es Salaam. Mimi naishi Geita, sehemu moja panaitwa Buseresere, wilaya ya Chato, lakini wanachama wangu nasoma Mwanza mjini.
Kwa hiyo bana, tunabidi tuanze kwanza na Mwangaluka au
Wamisha gamhora ndisi kumagete.
Kaya.
Mola sana.
Mola.
Mola gete.
Abanigini.
Bali mpaka ni haha. Basi sasa nilitoka Mwanza kama nilisikia, nilitumia siku 19 kufika hapa Dar es Salaam. Nikawa nimepokelewa pale Jangwani tarehe 16 mwezi wa pili na mpaka saizi niko Jangwani hapo. Mpaka leo tumeungana tena na wana Dar es Salaam kuja kuisupport timu yetu ikicheza na Mazembe. Kwa naamini pointi tatu ni muhimu. Tumemfunga Kunguru ambaye hajawahi kufungwa hapo Mazembe, kwa sababu Mazembe nilikuja Dar es Salaam kuungana nayo na wenzangu hapa, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza siku niliyozaliwa mimi. Mimi nilizaliwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1984. Kwa siku ya Mazembe nilifurahi sana, ndio maana nikaamua kuendesha baskeli kuja mpaka hapa, kutoka Mwanza kuja mpaka hapa Dar es Salaam. Na leo nimeona niangalie mechi yangu ya KMC tupate pointi tatu ili saa 2 tuisindikize timu yetu ikiwa inaenda airport kuelekea Mali, ili na mimi kesho nianze safari zangu kurudi kwetu huko Mwanza Geita.
Kwa hiyo bana, ukimaliza mechi leo unasindikiza timu hadi airport, then unaondoka unaenda Mwanza, si ndio?
Naenda Mwanza kabisa, ndo ratiba hivyo.
Kwa unavyoitazama timu yako msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, mnajiona mkifika hatua gani hasa?
Sisi yani kila hatua unapofika unapanga, lakini sisi nusu finali, robo finali tunafika.
Uhakika.
Uhakika upo nane bora, kwa sababu saa hizi tunatakiwa Mali kule tunatakiwa tukatafuta tu pointi 1. Anakuja hapa Mali Bamako tunampiga tunafikisha pointi 7. Anakuja tena huyu Monasiri yake jitahidi sana sare, tunamfuata sasa Mazembe.
Monastiri.
Mazembe yeye lazima akalie huko kwa sababu sisi tunajivunia Wakongo.
Bana, leo ligi kuu imerejea, mnacheza na KMC ambao wanasema wanataka kukatisha rekodi yenu ya mechi 9 mfululizo bila kufungwa au bila kupoteza mchezo. Nyinyi mmejiandaaje wananchi? Wanasema leo hamtoki kama EF wanafanya.
Yaani mpaka saa hizi kwa taratibu kocha wetu amesema kikosi kiko safi, pointi tatu muhimu, ndio maana ametuomba washabiki tujitokeze pamoja na msemaji wetu Ally Kamwe ameendelea tu tuendelee kuisupport timu yetu ili tufanyeje, tujitokeze. Mpaka saa hizi unaponiona hapa nimeshakata tiketi ya kuingia uwanjani, sijui nimeidondosha, watamulika, lakini humu hamna shida.
Tayari una tiketi yako. Tayari ushamaliza.
Nimeshamaliza. Kwa hiyo hamna, tunashinda kabisa, pointi tatu ni muhimu kabisa.
Kesho mnaenda kushinda.
Ndio.
Okay, jana ulitazama mechi ya watani wako.
Ndio.
Mbio za ubingwa unazionaje? Bado tayari mnaweza kuchukua ubingwa tena au bado mbio za ubingwa ziko wazi?
Sisi ubingwa tunachukua kwa sababu sisi ubingwa mpaka saa hizi hapa tuna pointi 59. Tukishinda leo tunafikisha 62. Kwa hiyo tuongee tu 59 kwa 54. Mpaka saa hizi Simba tunamzidi pointi 4. Yeye ana michezo amebakiza 7, sisi tumebakiza 8 na wa KMC. Hapa saa hizi mpaka saa hizi tunapoongelea tunahitaji pointi 18 tu sisi kati ya michezo 8 iliyobaki. Tunachukua ubingwa ambao tutakuwa tumefikisha pointi 75 ambazo yeye hawezi akazifikisha.
Kuna yule beki ambaye mlimsajili kwenye dirisha dogo, Mamadou Doumbia.
Ndio.
Amecheza mchezo mmoja, tunasema wananchi pale mmepigwa.
Wananchi hatujapigwa. Yaani sisi tuna kocha mmoja anaitwa Profesa Nabi. Kila kikosi cha Mazembe kilichopangwa, yani watu walipomwona Mwamnyeto pamoja na Mdasiri walisema kabisa leo tunafungwa, lakini hao ndio walikuwa wachezaji. Mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa star upande wetu alikuwa Mayele, anafuatiwa na Mdasiri, Yahya anakuja na Mwamnyeto. Kwa hiyo Yanga kila mchezaji anapopewa nafasi lazima acheze. Hata yeye tu nani huyo Mama Doumbia naye ataingia tu kwenye mfumo. Angalia kama beki wetu saizi mtegemewa na Joyce Rumalisa, naye alihangaika sana kupata namba, lakini mechi moja ile ya Waarabu ile ndio ilimbeba mpaka saizi yuko kikosi cha kwanza.
Mpaka leo na wana Mwanza waambie waje kuangalia mchezo wa leo.
Wana Mwanza saizi
Kwa Kisukuma sasa.
Wasukuma wenza, Basukuma bichane bangwanza bageita Shinyanga, Tabora, Sengerema, Bihara, Mlonde, Mulomba, mwize mlole mechi ye uruli kule Uje ukalipa shilingi 500 kibanda umiza, urote na we 500 ulipe Azam shilingi 29,000 ulole. Unene haha na Dar es Salaam, unene haha nde Dar es Salaam haha timu yane naleishangilia Mazembe twatindira mkanina baraka ja kwenga kwene kwa shiko 19 na lela ala mzira na baskeli na lelia mwani na lela mwani support pakani haha na lenhwani ndi Jangwani na lelia na lelala nentondo na lelomba danja kwiza rwakane kwiza kaya ruru na letumira hange shiko 19 doko shoka.
Wabeja olo.
Sawa gete, Mungu akubariki.
Ngana wewe.